Chama cha Riadha Taifa na kwa niaba ya chama changu cha riadha mkoa wa Dar es Salaam, nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji wa mbio hizi za Heart Marathon. Mbio hizi sasa hivi zimekuwa kama mtoto ni mtoto wa miaka 3 na kidogo ajitegemea aanze kutembea. Nasema nashukuru kwa sababu toka wameanza, kila kukicha, kila mwaka wanazidi kutoa mbinu zingine za kufanikisha mashindano haya. Mashindano ya mwaka jana kidogo yalikuwa na mushkeri na wakayaona, na mwaka huu hayawezi kwenda hivi kwa sababu tayari wameshaandaa watu ambao watakuwa wanasimamia na wameshapata semina. Kitu ya kupata semina sidhani kama kutakuwa na kosa la aina yote. Vijana wamejiandaa vizuri na wanashukuru kwamba mwaka huu dau limeongezeka. Shilingi 2,000, shilingi milioni 2 au milioni 1 na kuendelea ni kitu ambacho kitawatoa jasho. Hiyo ni ajira tosha ambayo Heart Marathon kwa muda mfupi tu wa saa 1 na dakika 3 mtu anapata milioni 1, milioni 2, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nipende kushukuru pia vyombo vya habari kwa mwito wao wa kutuhamasisha sisi wengine. Sasa hivi Tanzania nzima inajua kabisa kwamba Heart Marathon ni kesho kutwa, na wamejiandaa kiasi gani na wanajiamini kiasi gani. Unajua kuanza kufanya kitu ni lazima ujiamini kwamba utaweza. Hizi mbio sio za majaribu, ni mbio za mtu ambaye anakuwa amejipanga. Niwashukuru tena waandaaji wa Heart Marathon na waendelee kuwa na moyo huo, na sisi wengine tutawasaidia kupiga ndogo ndogo ili wapate washiriki wengi. Mwaka jana walikuja washiriki kutoka nje na sidhani, sijui mwaka huu inawezekana wakatoka Kenya, wakatoka Uganda, maana ni nchi jirani ambazo tunashirikiana. Nina imani wanaweza wakaja.
Na hii ni taarifa kwa umma, maandalizi ya Heart Marathon tarehe 29 mwezi wa 4 2018. Kamati ya maandalizi ya Heart Marathon inayo furaha kuwajulisha wadau wa afya na michezo kuwa maandalizi ya Heart Marathon yatakayofanyika tarehe 29 Aprili 2018 yamekamilika. Mbio hizi zitaanza na kuishia karibu na fukwe za Coco Beach, Dar es Salaam, na maandalizi yaliyofanyika ni kama ifuatavyo: medali kwa watakaoshiriki, mbio kuanzia kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na mita 700 ambazo ni hizi hapa kama tunavyoziona, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, na kwa baiskeli pia watapata medali zao. T-shirt za kimichezo ambazo washiriki wote wanatakiwa kuzivaa wakati wa kukimbia ambazo ni hizi kama tunavyoziona. Vifaa vya kusoma muda wakati wa kukimbia ambavyo mtu atavaa mkononi, inaitwa timing wrist chip, ambazo ni hizi hapa. Hapa hazijafunguliwa, zikifunguliwa ni kifaa cha kuvaa mkononi. Vifaa namba za washiriki, yani bib numbers ambazo mtu anavaa hapa mbele kwa ajili ya kuonesha namba yake ya ushiriki. Hizi hapa. Pia kutakuwa na vyeti ambavyo vitatolewa kwa njia ya mtandao kama soft copy. Lakini pia njia ambazo zimepimwa, zimeandaliwa na kupimwa kikamilifu, na kutakuwa na wasaidizi wa kutosha kuelekeza watu barabarani kama referees ili watu wasiweze kupotea. Maji ya kutosha ambayo yanapatikana kila baada ya kilomita 3. Usalama wa wakimbiaji na kwa kushirikiana na jeshi la polisi na usalama barabarani traffic utakuwepo. Afya za washiriki zimezingatiwa na huduma ya kwanza itakuwepo kwa haraka. Kutakuwa na ambulance na first aid. Zawadi nono ambazo kwa ujumla wake ni shilingi milioni 16. Washindi wa kwanza watapata shilingi milioni 2 kwa upande wa kiume na upande wa kike, watakaokimbia kilomita 21. Upimaji wa afya kwa watakaofanikiwa kushiriki, watakaofika kushiriki utakuwepo, na tutapima uzito na urefu, shinikizo la damu, kisukari, wingi wa mafuta mwilini, kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari. Tunaendelea kuhimiza umma kuwa nafasi ya kujisajili bado ipo. Unaweza kujisajili kwa kupitia tovuti yetu ya heartmarathon.com, kupata fomu za usajili na kufanya malipo kwa Tigo Pesa au Airtel Money.
Au katika vituo vyetu vya usajili vilivyopo Leaders, Oysterbay Market, Seacliff Village, Kibo Complex, Shoppers Plaza na Mlimani City kwa bei ya shilingi 30,000 kwa wakubwa na 20,000 kwa watoto chini ya miaka 12. Kwa makampuni binafsi pia bado hawajachelewa, wanaweza kushiriki kama corporates au kwa kudhamini mbio hizi.